Number 5,
Verse 1.
na mstari wa kwanza tunakimbia mpaka mstari wa 12 kwa spidi za juu. Sikia vile inasema.
First Samuel chapter 5 verse 1.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 5.
Mstari wa kwanza.
Nilikuwa nauliza Mungu wangu kama anakuanga na nguvu za kutukomboa. Saa ingine unaweza ona kama tumeachwa, labda tumesikana, labda tumekuwa na kutopata kazi, labda ndoa zetu zimeharibika, ukadhani tumeachwa. Bwana akaniambia hata sanduku la agano walichukua, lakini likavunja Mungu wa Wafilisti shingo. Nikaambia Mungu, hata nikiwa kwa taabu bado nitashinda kwa jina la Yesu. Yesu mako mazuri. Kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza mlango wa 5
Samueli wa kwanza mlango wa 5
mstari wa kwanza.
mstari ni wa kwanza.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu,
Maadui wa Israeli wakawa wamechukua sanduku la Mungu wa Israeli. Endelea.
wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Wakaenda nalo kutoka Edeni Asari. Endelea.
Wafilisti walichukua sanduku la Mungu
Wafilisti wakalichukua lile sanduku la Mungu. Wakafanya nini? Endelea tu.
wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na.
Kuna nyumba inaitwa ya Dagoni. Wakalitia katika nyumba ya mtu anaitwa Dagoni. Dagoni ni mungu wa Wafilisti na ako na nguvu zake. Anaweza ua, anaweza haribu. Wakaweka sanduku la Bwana hapo. Wakaiba mafuta ya Mungu, sababu sanduku la Mungu ndio mafuta. Sanduku la Mungu ndio lilikuwa limebeba roho ya Israeli. Endelea.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili,
Watu wa Shingoli walipoamka asubuhi na mapema. Endelea.
kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini mbele ya sanduku la Bwana. Piga Yesu makofi mazuri. Utakapokuwa unafanya ibada zako, kuna vitu utaangusha kwa jina la Yesu. Sema amen. Usione kama ni mchezo. Umeona unduku na mtabiria, kuna ndoto zinamsumbua na kuna tumbo iko inamsumbua. Vile tu nimemtabiria na wewe nimekutabiria kufanikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Hakuna kuachwa nyuma. Adui ajue leo utakutolea dhabihu. Na mwezi wa 5 umeanza na maombi na utamaliza na maombi in Jesus name. Asubuhi na mapema wakamkuta yule Mungu Dagoni ameanguka. Naomba waanguke leo ndio wajue kuna Mungu anaishi in Jesus mighty name. Patie Yesu makofi mazuri. Irudie tena aswa tuirekodi.
Na watu wa Ashdodi wali.
Na watu wa Ashidodi, yani hao wezi. Unajua nyota ya mtu ikishaibiwa, huyo mtu hawezi kurudi normal tena. Hata kama alikuwa ng'ambo atarudi hapa bila kitu. Hata kama alikuwa na magari itaisha. Sababu ako mateka. Kwa hivyo sanduku la Bwana ndio liliongoza Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani. Maadui wakajua hii ndio iko na nguvu, wakaiba. Kuna mtu umeibiwa maombi, nimekurudishia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna mtu umenyang'anywa sadaka, huwezi toa, nimekurudishia kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Wengine kazi yako imekamatwa, ndio usitoe, nimerudisha hiyo kazi saa hii.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Yaani mafuta inaweza ibiwa. Kuna watu napeanga mafuta anasema ilichukuliwa na panya. Mwingine anasema niliweka kwa mfuko, nikifika nyumbani gari ikapita leo mafuta. Wanataka kukuibia. Nimekurejeshea in Jesus name. Your power is within you from today in Jesus name. Hata Yesu makao mazuri. Saa ingine ni ngumu kuona mtu ameokoka, alafu anang'ang'ana. Yeyote ako kwa nyumba hii Na ni mtu amejua Mungu, using'ang'ane forever in the name of Jesus. Patie Yesu makofi nao mstahili. Yaani tutaondoa hiyo roho, hiyo kukaukiwa. Ati mama yako ndiye timetable, ndio template hapo ushago. Ati kweli ndio kumeandikiwa matatizo. Kutoka leo things are going to change in Jesus name. Ule Mungu wa Dagoni aliyekuwa anakenjeli sanduku la Bwana, walipoamka asubuhi walikuta nini? Nao watu wa Ashdodi walipoamka wakakuta Mungu wa Dagoni ameanguka, shingo imevunjika. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiona ukiomba na ukifanya ibada, lazima kuna watu wataenda chini. Hata saa ile tumeomba kuna wale wameenda chini kwa jina la Yesu. Sema amen. Soma tena.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili,
Watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili,
kumbe Dagoni imeanguka chini kifundifundi
kumbe Dagoni ameanguka chini kifundi
mbele ya sanduku la Bwana.
Mbele ya sanduku ya Bwana. Endelea.
Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Endelea.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
Asubuhi walipoamka tena,
kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi.
Unajua, mara ya kwanza walidhani ni bahati mbaya. Kuna watu umewashinda wakadhani ni bahati mbaya. Hata ya pili utawashinda in Jesus name. Ye Yesu makofi mazuri. Wakachukua ile sanduku ya Bwana wakaiweka karibu na miungu zao, wanyonye mafuta, waibe nyota. Sasa kuanzia leo tunatengenezea watu nyota ambayo haiwezi ibika. Ukiiba inakuchoma kwa jina la Yesu. Ukiiba tu inakusumbua usiku kwa jina la Yesu. Masaa ya usiku ndio kazi mingi hufanyika. Na mimi nimeambia Mungu, kama wachawi hutembea usiku na wanafaulu kuroga, na sisi tutatembea usiku kiroho, turogoe hiyo uchawi yao katika jina la Yesu Kristo. We shall operate day and night from today. Sema amen.
Amen.
Huwa saa ingine silali usiku. Nakaa tu niko wazi tu macho. Nakaa tu niko wazi. Ninawaza kuhusu kazi ya Mungu, vile itaenda, kutakuwa namna gani, vile watu watashinda. Ninapenda ushuhuda. Ninapenda kusikia mtu akisema kulikuwa hivi kukakuwa namna hii. Wale mumeingia hapa leo, weka matumaini kwa Bwana. Umekuja kama roho yako iko chini, nitakuinua katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Niangalie spika kwa pande kama unaongea hiyo kubwa. Sasa tutajipaka mafuta asubuhi, ni mchana tu, lakini ikifika jioni, thank you. Ikifika jioni, operation ya hiyo mafuta itaanza one by one. Utakuwa unasikia kwa ndoto kuna mtu anakimbizwa hapo tu next kwa nyumba yako, kumbe alikuwa adui kwa jina la Yesu Kristo. Next, kuna maadui hujificha kwa zile maploti tunakaa. Unakuta kwamba huyu ni adui ametengenezwa na shetani, akae karibu na nyumba yenu, akae karibu na watoto wenu. Kuna maadui wengine wametengenezwa wasomee shule moja na watoto wako. Usiku wa leo mafuta mnaochukua wataanza kusumbuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana wamekaribia nguvu za Bwana. Sema amen. Kuna maadui ushago wamekaribia mboma, wamejenga karibu na kwenu, sababu kuna siri ya wizi wa nyota. Leo hiyo siri ya wizi wa nyota, kuna mafuta inawaangukia, waachane na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema wakachukua wezi wa nyota, wawekangi mbali, wanawekanga mahali karibu, wanakuanga karibu. Utaona mtu amefungua kazi karibu na wewe, lakini ni ujanja anajaribu kutafuta. Naomba mafuta leo imchome kwa jina la Yesu. After two prayers leo, after today, let your life never be the same again in Jesus name. Wakalisongesha tena, tuko hapo kwa kusongesha. Yani round 2. Si ati kwamba wachawi hawatarudi tena, watarudi. Ni wabaya, watarudi. Huyo mtu amepona tumbo, usiku atajaribu kuleta tena. Lakini Mungu wa ajabu atapigana na wao in Jesus name. Chapa Yesu makofi mazuri. Round 2 inasema aje?
Hata Walipoamka kesho yake asubuhi,
Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi
kumbe Dagoni alikuwa ameanguka tena kifudifudi
mbele ya sanduku la Bwana,
mbele ya sanduku la Bwana. Endelea.
na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Na mikono na mikono. Unajua ni kwa nini Dagoni anavunjika mikono? Kwa sababu mikono ndio ilikuwa imeshika sanduku la Jehova. Na ndio huwa ninaambia watu ya kwamba saa ingine kuna mass prayer tunaweza omba, ukasikia mikono ya wachawi na mikono ya waganga imekatika, ukawasikia wengine wako hospitali, ukawasikia wengine hawajulikani walienda wapi. Ni kwa sababu siku tulipokuwa tunaomba tulikuwa tunahakikisha Dagoni mikono yake haitakaa. Hawa watu hushika watu na mikono, nyota inaibiagwa na mikono, pesa zinaibiagwa na mikono, na mara nyingi tukiibiwa huwa hatuoni, na kwa sababu tumefunguka macho ya kiroho, kutoka leo hakuna wizi wa kiroho utaendelea. Yeyote atakuwa anajaribu kutuibia, kabla hajatuibia, mafuta ya madhabahu yenye uwezo yatakuwa yanakutana na yeye. Vile tu Mungu wa Dagoni alikutana na mafuta yaliyokuwa ndani ya sanduku ya Jehova, naye Mungu tukitoka hapa, wacha akutane na hao watu. Kama wamekaa kwa fence, wakutane na Mungu. Wamekaa karibu na manyumba zetu, wakutane na Mungu. Wamekaa karibu na biashara zetu, wacha wakutane na Mungu. Mafuta ya sanduku la Bwana iliyobebwa na Musa nabii wa Bwana likatekwa nyara, ndio wachukue hiyo nyota ndani yake. Badala hiyo nyota iwasaidie, ilianza kuua miungu yao. That is going to happen today in Jesus name. Ukipokea mafuta leo, yatunze. Yatunze sana. Yatunze sana. Yatunze sana. Ukipata nguvu leo, kama wale wamepona saa hii tukiomba, make sure finye hiyo kitu ya sauti ikae mahali kabisa. Wale umepata hiyo neema ya kufikiwa, kwa sababu si kila mtu amefikiwa. Kuna wale watafikiwa saa hii tukiendelea. Hiyo neema utaitunza vizuri katika jina la Yesu. Sema amen. Roho inaniambia wako watu wanakaa maisha si yao, na leo kwa uwezo wa Bwana na nguvu za Bwana zile tumepewa, tutakimbizana na wezi walioiba star ya maisha yako. Nyota ya Mungu wa Israeli likawa mateka mikononi mwa Wafilisti. Lakini usiku huo, usiku huo, usiku huo Mungu wa Dagoni akasarenda. Maandiko nasema akaanguka, akavunjika kichwa na akavunjika mikono. Wale wanakutesa, Bwana atawatesa kwa jina la Yesu. Soon and very soon. Sema amen. Piga Yesu sadaka nzuri ya makofi. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Inua hiyo bahasha yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Saidie mafuta baba. Na bakuli ya mafuta. Na maji ya leo tokota. Nataka umwamini Bwana leo ya kwamba atakusaidia kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Inua sauti yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kuanzia leo nimejitenganisha na wao, hawataniona.
kuanzia leo nimejitenganisha na wao, hawataniona.
Chochote wanatafuta kwangu,
Chochote wanatafuta kwangu, badala wanipate,
badala wanipate, watapatana na nguvu za Mungu.
watapatana na nguvu za Mungu.
Sema natumana leo kwa maadui zangu na hii sadaka yangu wakutane na Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Natumana leo kwa maadui zangu na hii sadaka yangu wakutane na Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia saa hii sitanyanyaswa na wao kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii sitanyanyaswa na wao kwa jina la Yesu.
Sema nimetoka kwa mikono yao.
Nimetoka kwa mikono yao, naondoka.
Sema naondoka, mimi ni mtu mkubwa, nakataa kuteseka.
Mimi ni mtu mkubwa, nakataa kuteseka.
Unajua kutoka saa hii mwezi wa 5, kuna watu hata mshahara wataongezwa kwa jina la Yesu, na kuna wengine tutafaulu kuwafungulia malango zingine za kazi. Mahali ulikuwa utolewe uwekwe mahali pengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna wengine daktari atakwambia umepona in Jesus name.
Amen.
Kupitia sadaka na mafuta ya leo Kuna wengine utapigiwa simu waambiwe huyo mtu amehama, ndiye alikuwa pingamizi, amehama kwa jina la Yesu. Utukufu utamrudia Mungu, sio sisi tumefanya, bali ni Mungu atakuwa ametenda. Ukiona nikikuombea leo na mafuta haya, ninakufanyia ibada isiyo ya haraka, lakini yenye msaada kwako. Utapigana mpaka ushindi. Hata kama ni ndoa imekataa, tutapigania wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaota ndoto mbaya za watu waliokufa, tutakupigania usikufe kwa jina la Yesu.
Amen.
Somebody will not die before your time in Jesus' name.
Oh yes.
Neither your father, neither your mother, neither your brothers and sisters. Mungu atatumia watu wengi hapa kukomboa familia zao. Every touch today itakuwa na sababu yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba huruma zako, naomba neema zako, nitangulie leo, naomba kupona, naomba kusaidiwa na wewe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba huruma zako, naomba neema zako, nitangulie, naomba naomba kusaidiwa katika jina kuanzia mimi
Sema, kuanzia saa hii mimi si wa kuteseka, mimi si wa kung'ang'ana. Sema, nimetoka kwa matatizo.
nimetoka kwa matatizo.
Be ready to be delivered in Jesus' name. Be ready to be delivered in Jesus' name. Kuna watu wako kwa hii nyumba na ni watu wakubwa, lakini roho zao zimefanywa kuwa ndogo na wachawi. Tukienda kuomba saa hii, utaona vile Mungu atakimbiza hao wachawi. Ambie mtu wa keyboard aache maringo. Kuna siku nitakuwa na mtu mwingine hapa, atamtoa hapa mbio. Kuja brother. Kuja. Inua mikono yako juu. Weka sadaka yako pale. Inua mikono yako juu. Usiweke hapo, weka chini. Inua mikono yako juu. Toka kule wamekuweka kwa jina la Yesu. Loose. Toka ile kitu isianguke. Toka. Toka tu, itaenda tu. Loose. Ulikuwa unaendesha gari ya mheshimiwa. Ni wewe. Ulikuwa PA mpaka wa leo. Lakini ukishika pesa ikusaidie. Umekaa na waheshimiwa na pesa ikusaidie. Huyu mama ambaye ameolewa kwa boma hii anawasumbua. Kuna nani alioa bibi wawili? Nani ameoa bibi wawili kweli? Nataka nifanye unabii sasa. Kwa boma ni Ango ama ni nani? Nani aliolewa mara mbili, bibi wa pili kwa hiyo boma?
Kwa hiyo boma
Baba alikuwa na bibi wangapi?
mmoja tu,
Na Ango walioa bibi wangapi?
watatu.
Zaidi ya kuna Ango ameoa zaidi ya bibi wawili.
Yeah.
Hii boma iko just next to boma ya kwenu, lakini shida mkapigania shamba.
Yeah. Yeah.
Hii shamba ikafunga nyinyi. Sema amen. Tatizo yako iko hapo. Ndio maana unakaa na mheshimiwa MP mzima na una kitu. Kila wakati ukilala unaota ukiwa shule saa nyingine. Na pia kuna kitu inakushika hapa kwa tumbo inapanda mpaka hapa. Ndio hiyo. Come out now. Loose now. Kamera nakutaka kule. Loose now. Nimeanza delivery. Loose, fungua ukubwa wake. Hawa ndio watu wakubwa. Fungua nyota yake. Loose now your gripper. Chomeka na moto. Give me anointed water. Chomeka na moto. Toa hiyo nyota. Toa hiyo uchawi mahali umeweka. Loose now. Come out. Come out. Toa hii kitu hapa kwa tumbo. Come out now. Chomoka haraka, ndio hiyo. Ndio hiyo. Fungua yeye. Fungua kuchanganyikiwa. Toka. Come out now. Loose, ndio hiyo. Chomoka. Umeweka uchawi wapi? Toa mara ya kwanza. Toa mara ya pili. Come out now. Inaondoka. Loose your gripper. Toa. One, come out. Loose. Mwachilie kabisa. Freedom in Jesus' name. Enda, amka, tembea mpaka pale. Achana na hiyo keyboard, whatever. Achana nayo. Tembea mpaka hapa. Tembea mpaka pale. Nani anaitwa Martin? Simama hapa. Martin ni nani?
Eh.
Nani anaitwa Martin?
Babangu mwingine.
Piga Yesu makofi mazuri. Sasa ninaingia kwa laini yake. Unajua shida yenu ni kuzoea. Martin is your uncle. Inua mikono yako juu. Fungua nyota yake haraka.
Mate, fungua haraka ile nyota ulikamata. One, fungua pesa zake, akaunti zake za banki zimefungwa. One, chomoka mara ya kwanza. Two, chomoka mara ya pili. Come out now. Loose mara ya kwanza ndio hiyo. Come out, fungua hiyo mikono, fungua haraka. Fungua pesa mali zimeweka. Come out now. Ndio hiyo. Hey, come out now. Loose now. Loose and go. Achilia nyota. Loose mara ya kwanza utaenda. Come out now mara ya kwanza. Loose, ndio hiyo inafungua. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua kaya. Come out now. Chomoka. Ufungua haraka. Beba leta hapa mikono na miguu. Beba haraka miguu. Hapa hapa shika miguu. Mwingine mikono. Kuna kitu kinatoka. Weka hapo. Come out. Fungua nyota. Loose nyota ya kwanza. Loose nyota ya pili. Loose nyota ya tatu, ya nne, ya tano na saba. Restoration in Jesus name. You are free in Jesus name. Amka mami. Kuanzia leo don't respect people mpaka wakuroge. Sawa sawa. Your uncles are fighting you, but I set you free in Jesus name. Tuko na wewe hapa.
I know.
You know.
Wanatakanga hata kuniuliza.
Au nimetaja.
I know, tunajua wanatakanga.
Nimekurejeshea. Fanya mikono yako hivi. Ukienda ubarikiwe, urudi ukuje ujengee Mungu pesa. Hii nyumba yake na pesa kwa jina la Yesu. Kutoka leo upate kibali kwa huyo mheshimiwa, uko free. Huyu anabebanga mheshimiwa, anaitwa nani? Shida yako, what is your problem? Anaitwa nani?
Honorable Shem.
Nani wanajua Honorable Washiali? Mnamjua? But the guy, hamjui nyinyi wanasiasa. But the guy is living in poverty because of the people I have mentioned. Vile nimeona mambo yake na wewe nimeona yako kwa jina la Yesu. Ukifikiria hii ni kanisa utashangaa kwa sababu hii si kanisa, hapa ni jeshi ya Mungu. Na vitu tunafanya ni kwamba niko na kipawa cha unabii. Nataka nifanyie kila mtu unabii leo. Sema amen. Na ukienda kuamini utaona vile watakufa kabla ya wakati wao. Alafu kuna watu haitafika Wednesday before wapokee baraka zao. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Anga yako imefunguka. Nimekuona na pesa, nimekuona umenyeshewa. Sawa sawa. Hii shamba mnang'ania, wachana na wao. Hiyo niachie. I will deal with them. You are free in Jesus name. Enda uko, eh? Uliza swali gani?
Wife alitoka kwa nyumba, alitoka na pesa kwa nyumba yangu, na mwachanga pesa mingi sometimes kwa nyumba.
Alafu akatoka na pesa.
Yeah, alienda nazo pesa 22,000
Pesa ngapi? Jana ama lini?
last month.
Last month.
Yeah.
Mimi ndio nilikuombea rudi. You remember?
I remember, but I didn't take it seriously.
Oh. Unaona wale hamnichukulii serious. Oh, you did not take it?
Serious at that time.
Sasa hiyo umeamua eh?
Yeah, that's why I came.
Aya, wacha tumrudishie bibi kwa jina la Yesu Kristo. Inueni mikono yenu juu. Pokea restoration ya ndoa in Jesus name I pray. Amen. Atarudi next week. Ukuje hapa kushuhudia kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Kila mtu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, yeyote amenifunga anifungue kwa jina la Yesu. Sema yeyote amefunga familia yetu. Tunaombea watu, tunaombea watu. Kuja tu tuombee mtu mwingine. Kuja tu vile uko na mahitaji. Vile unasikia uko na mahitaji. Sadaka utaweka hapa, inua mikono yako. Kwa jina la Yesu na kurejeshea star yako ya pesa ile walikamata. Restoration in the name of Jesus. Restoration in the name of Jesus. Restoration in the name of Jesus. Nimekurejeshea kwa jina la Yesu Kristo. Adui zako wasikuone kwa ibada hii. Nimekung'olea vituko zile wameweka, anything wameweka, nimeng'oa kwa anga kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii nimekutetea kwa anga in Jesus name. Sema amen. Nani alikuwa anataka kukata miti kwenu? Kuna mtu alikuwa anataka kukata miti, mkabishana. Ni kama kwa shamba miti inataka kukata. Nani alikuwa ama mafikira? Nani alileta hiyo mafikira Geoffrey? Ama mtu alikata shamba yake miti, either ni jirani ama mtu yote. Nimeona miti inakatwa sana,
Ni jirani alikuwa anakata fence.
akakata fence.
Yeah.
Kuna shida kwa hiyo. Sawa sawa, ni ya kwenu hiyo fence.
Yeah.
Tukiwa hapa ndio nimepelekwa hapo nikaonyeshwa mtu anakata, anakata hivi, anakata hivi, nikaambiwa si kukata, kuna kitu anaweka. Nimeitoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mumwangalie hiyo jirani, si mtu mzuri, hata nyinyi mnajua. You are free in Jesus name. Amen. Kuja, kuja duku, weka sadaka yako. Hey, Jay, come out. Come out. Loose. Kuja tena.
Wapi yule mwanamke ulikuwa unataka kuoa?
Ako Isinya.
Piga Yesu makofi mazuri. Mnaongea na yeye kwa simu? Kitu gani kinamsumbua? Sababu naona anasumbuka sana, anasumbua ama ni kisirani?
Ni kisirani.
Inua mikono yako hivi. Come out. Loose, come out. Loose, come out. Loose, come out. Jay, toa kisirani. Ndio hiyo, come out. Leta hapa. Toa hiyo kisirani. Loose, come out. Loose now, loose now. Loose, come out. Toa. In the name of Jesus, I set you free. Kuna mtoto, mtoto ni wako ama ni wake?
Hana mtoto huyo.
Lakini ya mimba ilitoka, kuna mimba ilitoka.
Eh.
Pigia Yesu makofi mazuri, sababu ninaonyeshwa damu. Sasa mtoto akikufa umuombee sana, kwao si kuzuri. Sasa ukiongeza madhabahu ya kwenyu hapo na ya kwao kutakuwa na shida. Kwa hivyo uombe sana as you bring that marriage. I set you free in Jesus name. Kuja mwingine, tuendelee hivyo. Weka hapa. Mzee haja rudi, aje kisirani. Hebu enda ufinye simu, angalia mtu anaitwa Purity. Sawa sawa. Inua mikono yako juu, sababu ulilala usiku, kuna ndoto uliota leo. Ulitoka kwa madhabahu jana. Uliota ndoto gani? Kitu gani kimekuja kwa ndoto jana? Unaweza kumbuka usiku? Sababu wakati mwingine hujisikii, ni kama unanyongwa hapa. Kuna kitu unakushika kwa hapa. Unaamka unafanya ni kama unataka kukohoa lakini haitoki. Inua mikono yako. Kuna wachawi ushago na kufuata. Come out. Come out. Loose. Ndio hiyo. Come out. Toa hiyo kitu. Come out now. Itatoka. Toa hapo. Loose. One. One. Come out. Moto ndio hiyo. Hapa. Come out hapa. Biblia hapa. Leta hapa. Leta hapa. Itatoka hii. Hii kisirani utatoa kwa hii ndoa. Loose. Nimekutoa mwanamke wa ndoto kwa huyo mwanaume. Nimerejesha nguvu zake na uwezo. Hii ndoa inarudi. You are free in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, kila mtu sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Niweze kumaliza salama.
Niweze kumaliza salama.
Unajua hii familia, simameni hapa. Simameni hapa na watu wa kwenu, kuja wote, familia yote, hata watoto. Watoto wako wapi? Leta haraka. Leta haraka. Tunamaliza ibada ya mwisho. Simamisha hapo tu. Tunamaliza. Saizi simama hapa niwaambie kitu. Hapa. Jipake mafuta hii msada. Jipake mafuta. Wale mko na familia, ombeeni familia sana. Kuna mishale mpya imetupwa kwa familia yenu. Na hiyo mishale ni mbaya. Ndio nataka niwatabirie kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niwatabirie kwa jina la Yesu Kristo. Kuja watoto kwanza. Wekeni tu sadaka yenu hapo. Watoto, watoto. Kuna mtu wa zamani, kujeni hapa, anawasumbua kwa anga. Sasa watoto ndio naombea kwanza kwa jina la Yesu Kristo. I dedicate you, I dedicate you in Jesus name and I set you free. Amen. Endeni watoto, kujeni ni watu wazima, hata ni mtu mzima. Inua mikono yenu juu. Baba, kwa jina la Yesu narejesha star ya maendeleo. Hiyo kitu ndio imeshikwa kwenyu saa hii. Hakuna anything inaendelea. Inua mikono. 8. Come out now. Loose. Loose now. Loose. One. Natoa hiyo. Loose hiyo anga ninaitoa kwao. Come out now. Come out now. Come out. J, come out. Loose, anga ifunguke. Anga ifunguke mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Pokeeni hiyo, pokeeni hiyo, pokeeni hiyo. Nani alituma pesa vibaya? Kwa simu mbaya. Rudi mtoto, wewe rudi. Nani kwa alituma? Muulize kwa familia. Huyo ndiye anawindwa saa hii. Kuna mtu alienda kuweka pesa akastuma wrong side. Akatuma namba sio hiyo. Ni nani? Ama akatumiwa, anaambiwa anatumiwa pesa badala siingie zikaenda kwa mtu mwingine. Who is that person? Ni nani alifanya hiyo kitendo? Mwende kumuuliza. Kutuma ama kutumiwa, sikaenda wrong. Alitumiwa na nani? Hujui hiyo jina. Ilikuja pesa ngapi?
45,000. 45,000.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaonaje hii? Sema amen. Sasa unajua.
Naomba kila mtu amwamini Mungu, sema amen. Hii kanisa nilikuwa karibu kuifunga lini? Mwezi wa 6, kwa sababu hailipi rent, haifanyi nini. Mungu akaniambia maadui zako wameongezeka. Nataka marafiki waongezeke kuliko maadui kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani inafika mahali kazi nataka kuifanya lakini ni ngumu kwa sababu hatuna uwezo, watu wamekatwa. Nataka nikitoka hapa kila mtu leo nimfungulie nyota ya pesa kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Yaani tuko kwa Mungu leo, hatuko kwa shetani, tuko kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sasa unaona hizi vitu nafanya, nataka nikuoneshe kwa nini unafaa kukaa kwa hii nyumba ukiwa connected. Sema amen. Yaani nikaangalia anga nikaona pesa zinaingia. Uliniambia wasiongea, uliniambia hiyo story. Uliniambia. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, mambo yangu yote.
Bwana Yesu, mambo yangu yote.
Weka ile wimbo ya maombi yangu yafike kwa keyboard. Sasa chochote tunataja leo kitakuwa ukweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nyinyi niwapasulie anga ya pesa ovyo ovyo. Sema amen.
Amen.
Nilienda kwa huyu wakiwa na mwisho wake wakanipatia 27,000. Angalia wametumiwa 45,000. Siku ile nitafunga hii kanisa. Usiniambie siku kuambie unisupport. Ni wewe utakangi. Mtu akinisupport hawezi kufa, atapata fedha kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu. Sasa ulipeleka wapi hizo pesa?
Ilikuwa last year.
Ilikuwa last year. Sawa sawa, pokea mafuta ingine. Naongeza nyota ya pesa kwenu, your freedom ipatikane. Alafu hiyo vita imeanza kuanga mpya, ninaitoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo inatoka yenyewe. Lose the battle, lose the battle, saidi hapa. Lose battle, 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 come out. Kule ako kwa anga atoke, kule kwa anga atoke. Tunamlipua na moto. Come out in Jesus name. Nimekuwatengenezea anga yenu. Pokeeni new level, new level, new level, new level, new level, new level, new level. Another level is coming to you. Receive it now, receive it now. Yes, Lord, in Jesus name I pray. Pokeeni new level, pokeeni new level. The family will go up. Badala iende chini, itaenda juu. You are free in Jesus name. Kuja we mama. Kwani mtoto wako ako wapi leo? Simuleta nimuombee, kuna kitu kinamfuata. Kuna weka sadaka hapo. Na ulize mama yako, kuna watu walikuwa kwa boma kwenyu usiku. Watoke. Come out, Jehova. Shika. Loose. Loose, waende. Ninawatoa hapo kwa boma. Loose, wanaenda. Open now. In Jesus name. Unaona ilikuwa kitu saa 8 umbwa zikabweka. Uliza mama yako saa hii, hata muulize tu saa hii na simu pale. Kwa nini masaa ya usiku umbwa zilibweka? Kuna watu walikuwa kwa boma. Atakwambia kuna umbwa zilikuwa zinabweka, ama ndugu kama ndiye alisikia. Kuna watu walitumwa kwa boma, nimewatoa. Na wewe nakupatia power ukawashinde in Jesus name. Wale wengine kujeni niwapake mafuta. Si watu wa pesa, tufungue pesa. Inueni mikono juu kama familia, jipakeni mafuta. Haki maombi yangu. Karibieni hapa. Karibieni hapa. Inueni mikono. Wale wamepanga kwenyu kuuawe mtu hakutakufa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kifo na madhabahu ya kifo nimetoa kwa boma. Loose one. Loose tu, waende, waende. Amepanga watu wawili. Unaona hiyo? Msaidie huyo akuja hapa nimpake mafuta ingine. Oil of protection. Naambiwa ni walinde. Ulinzi. Pokea ulinzi. Pokea ulinzi. Walikuwa wamepanga mtu auawe. Pokea ulinzi. Yes, yes. Oh, niseme nini? Yes. Semeni amen. Ni kwa jirani ama ni kwenyu? Mbuzi ilikufa. Ni mbuzi ama ni ng'ombe? Umesikia hiyo? Nani ni mbuzi ama ni ng'ombe? Kuna nini imekufa? Nielezee. Kuna kitu nimeona.
Kuna ng'ombe ilikufanga, tulikwambianga. Kuna ile ng'ombe ilikufanga
Ya nani?
ya huyu mama tunamuitanga Margaret.
Oh, imekufa.
Ilikufanga yule mchawi, hiyo ng'ombe yake ilikufanga.
Okay. Uliza huyu kijana anaota nini ule wa kwenu? Kuna ndoto anaota. Ule kijana niliombea kifua.
Nimeona akisumbuliwa na ndoto nikiwa hapa. Mumuulizie sana. Kuna ndoto zinamsumbua usiku, lakini nimetoa. Alipona kabisa eh? Kifua ilipona.
Ilitokea TB.
Ilitokea TB.
Lakini anatibiwa.
Anatibiwa sasa. Imeonekana. Muulize anaota nini? Sawa sawa. Alafu hii ng'ombe imekufa hiyo, kuna kitu kinaendelea. Soon and very soon kuna kitu kinatendeka kwa hiyo boma.
Sawa, hata mimi usiku niliota mama huyo mchawi akikufa.
Yeah.
Na alikufa kitambo.
Uliota?
Akikufa.
Yaani matanga huyo mama.
Yeah.
Huyo alikufaga.
Mamake.
Mamake. Na ni wa kitambo.
Mama yao mchawi.
Inaonesha inakuja kwao. Mkae kwa maombi sana na kwa dedication. Kuna kitu kinafanyika hii mwaka, kuna mchawi mmoja ameanguka. Sawa sawa.